Yake Simba katika hii ngoma yako ya I Wish.
Jeje ni ngoma ambayo ilifanya poa na ni moja ya track ambayo mimi naifeel sana.
Yeah. Kabisa.
Yeah.
So katika ngoma za Diamond unaikubali Jeje sana.
Sije nakubali sana, nenda kamwambie. Sema sasa huwezi kusema nimuite na si waimbe nenda kamwambie.
Alright. Yeah. Alright.
Yeah.
So Jeje iliingia poa sana.
Yeah, Jeje ilikaa poa.
Nenda kamwambie.
Yeah, ndio ilikuwa jinsi ninavyompenda mi na kama mapenzi bado mwambie nitaongeza mi.
Aha, kitambo sana, si ndio? Aha. Penzi bado, aha. Aongezami.
Noma sana.
Ati nenda kamwambie. Ah, anaitwa Kusah mwenyewe.
Hapa noma.
All the way from Tanzania.
Yeah.
Kabisa.
Kwanza karibu sana hapa TV47.
Bwana nashukuru sana, asanteni sana.
Yeah.
Karibu Bomba la Sanaa.
Yeah.
Unaimba vizuri sana.
Oh, asante sana.
Yeah. Umesema mahaba tuweke kwa ndoo, ijae kwa ndoo.
Mahaba nitayajaza kwenye ndoo
Okay.
Utajaza kwenye ndoo.
mpaka miminike.
Aha.
Ah, hatar, hatar.
Kabisa. Ngoja, hebu acha nisikie kwanza. Kwanza karibu Kenya kwanza. Na ningependa kusikia ngoma ya I Wish ambayo kwa sasa ipo na 4.9 million views, ndio?
Thank you so much. Yeah.
Ilibadilisha muziki wako na katika career yako ya music kwa aina gani?
Yeah.
Tuanze hapo.
Imebadilisha sana mzunguko wangu wote wa maisha yangu ya muziki.
Aha. Yeah.
Kwanza ni ngoma ambayo wakati nimetoa nilitarajia itaenda, lakini sikutarajia kama itafika hivyo.
Yeah, kabisa.
Lakini ngoma ambayo nimevuka so Tanzania, so Kenya, so Uganda, so Burundi.
All right. Yeah.
Kila ninapojaribu kuingia naikuta ishafanya vizuri sana. Kwa hiyo imenipa connection kubwa, imekuwa natafutwa na wasanii wengi mbalimbali, mabosi, shows.
Yeah. All right.
Kwa hiyo imebadilisha mfumo wangu.
Kabisa.
Yeah.
Na labda ningekuuliza tu, maanake kwenye video niliona ilitoka na inafanya poa sana mpaka sasa.
Yeah.
Kenya wanaipenda sana, wasichana wanaipenda sana hiyo ngoma.
Sana.
Lakini kwenye video nilimwona Wema Sepetu na baadhi ya wasanii fulani ambao walikuwa kwenye video. Ulitumia which criteria kuwachagua wale ambao watakuwa kwenye video? Ama ile video ilikuwa ni from snippets alafu ukaziunganisha ama ilikuwaje?
Ile video kwanza imeshutiwa kabisa, lakini ni video ambayo imeshutiwa kila mtu akiwa hajui kama anashutiwa.
Aha. Ah.
Yaani video ambayo ilikuwa ni siku ya sherehe ya birthday ya baby mama
Yeah.
Ah.
wangu.
Yeah.
Kwa hiyo wale ni rafiki zake. Kwa hiyo baada ya vile mimi ni mtu ambaye napenda sana kutumia fursa. Kwa hiyo nikaona hii mbona ni kitu naweza fanya kitu, na nilirekodi pia nyimbo ya I Wish kwa sababu ile sherehe.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona subiri ni shoot then nitawaelekeza ya.
Yeah. Kabisa. All right.
Alright, pengine ningependa kujua kutoka kwako, ulipokuwa unafanya wimbo huu, ulikuwa una expect utafanya vizuri hivi? Na kitu cha pili, ulipoamka ukapata ina trend huko TikTok, what was your reaction?
Okay. Kwanza naamini sana katika ninachokifanya, yani kuanzia siku ya kwanza, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimeandika nyimbo za wasanii wengi sana na zikahiti Tanzania.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo wakati pia natoa nyimbo sikuwa na matarajio hayo, lakini nilivyohiti pia sikushangaa.
Yeah.
Kwa sababu nilikuwa naona kabisa mbona na deserve hichi kitu. Kwa sababu wapo hata ambao nina uwezo wa kushinda wao, lakini wanafanya hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo nilipokea poa na haikunichanganya, nilifanya tu niimarike na kuandaa project nyingi zaidi.
Yeah. All right.
Ikawa hivyo tu ya.
Kabisa. Umeangazia kwamba ushaandika ngoma za wasanii kadhaa nchini Tanzania. Hebu kwa kifupi tuambie ngoma za msanii kama yupi na ngoma gani?
Kuna kama wengine wapo wapo ya Ben Pol.
All right.
Kuna Nibakishie Nandy na Ali Kiba, nimeandika verse zote.
Kabisa.
Kuna nyimbo ya Ruby ya Alele Ntade dakika moja na ni nyingi yeah.
Kabisa. Yeah. Tubaki kwa Ruby. Tupatie sifa za Ruby, sifa nne.
Ni msanii mzuri, anajua kuimba, ana sauti nzuri pia, lakini anafanya vizuri pia.
Aha. Aha. Yeah. Kabisa. Kwenye maisha kuna mtu ambaye hata kama mlikuwa naye hawezi sahau mambo kadhaa ambayo ulifaidi kutoka kwake, na hawezi sahau hata leo ukatajwa jina Ruby usiku wa manane, utasema jina lake ni hili na haya ndio mambo ambayo namkumbuka nao. Mambo manne ambayo unamkumbuka Ruby.
Namkumbuka kivipi?
Yeah.
Alinisupport kwenye game pia.
Yeah.
I appreciate ambacho ninacho.
Yeah.
By that time alinipa mtoto, then tulisapotiana, mimi naweza kumkumbuka sana kwa.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kabisa. All right.
Yes.
Alright, like one year ago ulifanya ngoma na Barnaba kama sijakosea.
Yeah, ni bebe.
Ilikuwa vipi kufanya kazi na Barnaba? Ni vipi?
Okay, kwa Barnaba, yani sijui nimueleze vipi, ni msanii poa sana kwa nchi yetu.
Yeah.
Ni msanii ambaye hata ukiona wasanii wengi Tanzania wanafanya poa, wengi sana wanapita kwa Barnaba.
Yeah.
Barnaba ni kakaangu hata kabla ya kufanya nyimbo. Kwa hiyo the day nimeenda studio nikafanya nyimbo ni bebe, nikamtumia akaniambia mimi noma hii.
Yeah.
Kwa hiyo niliamka nikaenda nyumbani kwake, tukafika tukafanya, na mwenyewe alikuwa yuko ana furaha kwa sababu pia alikuwa anatamani kufanya kazi na mdogo wake pia.
Yeah.
Yeah.
All right. Labda hebu tuambie kwa manufaa mtazamaji ambaye ana watch sai Kenya, umekuja labda ki ziara tu ya labda kimuziki, labda tutarajie collab any from Kenyan artist ama labda tu ni kutembea tu matembezi.
Okay, Kenya nimekuja kwa vitu vingi sana, lakini kikubwa cha kwanza ni kutanua muziki wangu na kufika, kwa sababu nimegundua watu wa Kenya jua ni watu ambao wana appreciate sana kitu kizuri.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Hata I Wish imefanya vizuri poa, na hata faida kubwa ambayo imeniingizia wallahi tena ni Kenya.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo nimeona hicho kitu wamefanya, nikapanga lazima nije Kenya. So by that time kulikuwa na mwanangu King akaniambia bwana kuna show.
Yeah.
So baada ya show kuja kwenye show tukawa tumeacha mambo mengine.
All right. Yeah.
Kwa hiyo show iliisha muda, lakini tulifanya collab, kuna Saru, kuna kina Jobio, kina Femi One.
Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo yeah.
Kabisa.
Alright.
Umetaja tu kina dada.
Wapo na wanaume lakini si unajua nyingine sasa Kelechi Africana mshikaji wangu nifanya naye kitu.
Eh? Kabisa. Yeah. Yeah.
Yeah, na natarajia kufanya na wengi pia kwa sababu Kenya nataka kuwe kama nyumbani pia. Yeah.
All right. Kabisa.
Alright, umewataja wasanii kadhaa wa Kenya, but ningependa kujua kabla ukuje hapa ni msanii yupi ulikuwa unamsikiza wa Kenya sana ukiwa kule Tanzania?
Yeah.
Ni wengi.
Top 3.
Top 3.
Yeah.
Jovio.
Yeah.
Jovio kwa mshikaji wangu sana hata kabla hajafika pale.
Yeah.
So sasa hapa penyewe yuko Tanzania pia ananiambia.
Kabisa. Yeah.
Kuna Jovio lakini kuna Nadia Mukami anafanya poa sana na Otile Brown anafanya poa pia.
Yeah. Kabisa. Yeah. Yeah.
Yeah.
Kabisa. Na by the way, talking about Nadia Mukami, Rayvanny amshirikisha kwenye EP yake ya Flowers 2.
Yeah.
Yuko kwenye ngoma moja kati ya Rayvanny na Nadia Mukami. It's a big thing for Kenyan music, by the way. Msanii kama Nadia Mukami kuwa featured kwenye EP ya Rayvanny, it's a big thing, si ndio? CEO Next Level Music, si ndio?
Yeah.
And by the way, I want to hear from you. Ulitoa ngoma inaitwa Mama Lao.
Mama La.
Mama Lao iko 1M views, si ndio?
Yeah.
I think ni moja kati ya ngoma ambazo zimefikisha 1M zako.
Yeah.
Ukiongelea Mama Lao, kuna I Wish, si ndio?
Kuna kelele, kuna dondosha.
Kabisa. Alright, kabisa. Ngoma kadhaa zimefika 1M, si ndio?
Yeah.
Tuweke kidogo muziki kando, tuangazie masuala yako ya kimapenzi kati yako na mzazi mwenzako, that is, I mean, mpenzi wako sasa Aunty Ezekiel, si ndio?
Yeah. Aunt Ezekiel, yeah.
Juzi nimecheki screenshot fulani ambazo zimevuja zinasema kwamba mpo katika mahusiano, I mean kuongea conversation ambazo mpenzi wako zamani aliweza kushare.
Yeah.
Kweli uongo? Ruby.
Kwanza sipendi sana kuzungumzia. Unajua kuna vitu vikishapita bro.
Oh.
Ukiwa mwanaume inabidi uwe mwanaume tu.
Kabisa.
Yaani ukivizungumzia haijalishi unavizungumzia kwa aina gani, ila huwezi jua vitapokelewa vipi.
Yeah. Yeah.
Alafu ni interview inaweza ishi muda wote ule.
Kweli.
Kwa hiyo mimi hayo mambo yashapita miaka miwili, mimi sasa hivi naongelea muziki wangu.
Yeah. Kabisa.
Yeah.
And now the question was, stuff kama hizi kihappen, maanake upo kwenye muziki, unacheki brand yako na pia hutaki mtu ambaye aweze kuiharibu kidogo, unazitackle kwenye ukiwa kwenye Limelight hivi, unazitackle kivipi?
Yeah. Yeah. Yeah, mimi ni mtu ambaye kwanza umeona unasikia vitu unavyovisikia, mimi hujai kunisikia nikiongea shit.
Kweli.
Mimi sijagombana na msanii yoyote, mimi sio mtu ambaye naweza nikakaa nikaongea kitu ambacho ananitazama hakimpi faida yoyote, kwa sababu najua hao watu mimi ndo mabosi zangu.
Yeah. Yeah. Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo ninavyoona vitu kama vile sometimes mimi navitumia kama faida.
All right.
Mimi nikiona vitu kama vile natengeneza attention ya nyimbo zangu, nikiona mambo kama yanaendelea nafanya vitu ili mambo yazidi kuendelea.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo navichukuliaga hivyo kama ni faida sometimes kwa sababu haviwezi kuisha.
Yeah. Kabisa.
Yeah.
All right.
Alright. Ziko lebo kadhaa Tanzania, kuna Wasafi, kuna Konde Gang.
Yeah.
Yeah.
Kwanza ningependa kujua kama uko chini ya label.
Sipo.
All right.
Okay, kama haupo chini ya label, reason gani ya wewe kutaka kufanya kazi pengine peke yako and just your management and not work with a record label, ama pengine kuna plan zako za kufungua music label yako?
Yeah. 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 Okay, mimi niko na ndoto kuanzia naanza muziki wangu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi niko na timu yangu na management yangu mimi mwenyewe.
Yeah.
Kwa sije kufikiria kuwa kwenye label kwa sababu nilikuwa nahisi kama mimi mwenyewe naweza kufika kule ambako wamefika wale. Kwa hiyo kama nataka kufika ambako wamefika wale, siwezi tena kuwa chini yao, siwezi tena kuwafikia wale.
Yeah. Yeah.
Unajua ukitaka ufike sehemu ambapo labda kuna mtu una wish uwe kama yeye au zaidi ya yeye, huwezi tena kutaka kuwa chini yake, inabidi
Yeah.
Kweli.
upambane uwe zaidi yake. Kwa hiyo sikuenda kule kwa sababu nilihisi sistahili kwenda kule, lakini pia nilihisi ninaweza kufanya pia kitu kikubwa baadaye kushinda hata kile.
Yeah. Yeah.
Yeah.
I Don't Care umeitoa 3 weeks ago.
Yeah.
X umeitoa jana, that is 24 hours ago, si ndio?
Ex jana. Yeah.
Kwanza tuambie I Don't Care imepokelewa vipi before to introduce, imepokelewa vipi comparing na ngoma zako zile ambazo ushaitoa?
Yeah. Yeah, I Don't Care ni nyimbo ambayo kwa Tanzania inafanya poa sana.
Yep.
Huwezi ingia club yani ukaikosa Don't Care.
Kabisa, kila mahali ipo.
Yaani kila mahali. Na hata pia nimekuja Kenya, nimesikia sana Don't Care.
Inacheza. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa kutoka kwenye I Wish, afa Don't Care pia inachezwa vizuri.
Yeah. Yeah.
Jana nimeintroduce X na sasa hivi ninavyokuambia iko trending Tanzania, X sijui 10 10 number sijui.
Yeah. Kabisa. All right. Kabisa. X umetoa inaweza kumaanisha herufi X ama pia X mpenzi wa zamani.
X, X, X.
Kwenye YouTube ni X.